Alama Media.
Ya mdudu, muhindi wako unazaa. Haleluya! Lakini kuna jamaa anayepita wewe humuoni, anavuna yale mahindi bila wewe kujua, alafu wewe unakwenda kuvuna, unavuna gunia 5, gunia 15, kuna jamaa amevuna. Hii ndio kazi Yesu aliyokuja kuifanya duniani. Haleluya! Bwana Yesu sana. Hawatakuibia kuanzia sasa. Hawataiba faida zako kuanzia sasa. Hawataiba afya yako kuanzia sasa. Hawataiba mahindi yako kuanzia sasa. Hawataiba kuku zako kuanzia sasa. Hawataiba mayai yako kuanzia sasa. Yule jamaa pale alikuwa ananiambia juzi, alionyesha kuku anazofuga. Jamaa ana kuku wengi sana. Jamaa ana kanga wengi sana takataka. Yaani kuku wanataka wote, anaenda kuokota mayai mangapi? 4. Haleluya. Mayai 4. Mayai 4. Si yuko pale au ongo jamaa sanga. Mayai 4 ndio jamaa sema yani hapo mchungaji mimi sitoki. Amen. Na juzi alirudia tena, amani hii mchungaji niongezee nisipotee. Haleluya. Kama una neno la kunifundisha, nifundishe tena. Alikuja na dairi yake mpya, anataka nifundishe, nirudie tena nilivyofundisha. Bwana, siwezi kufundisha kama nilivyofundisha pale. Haleluya. Bwana Yesu sana. Unanielewa? Ana kanga karibu 80 na kitu. Lakini mayai hata hapati hata 10. Niambie. Hapo hajaibiwa? Kama angemkuta mwizi anaiba angemfanyaje yule jamaa? Shangemuua. Na wakinga wanavyo na hasira. Angemuua. Paka lizira kufuga. Wewe fikiria mtu ana kuku zaidi ya 600, ama anataka kujinyonga kwa sababu ya madeni. How comes? Jamani, kuku 600 si mayai 600? Ukigawa kwa 30 unapata trei ngapi? Si nyingi. Bwana Yesu sana. Ni nyingi, karibu 20. Kwa maana kwamba kila siku ana uwezo wa kupunguza deni. Lakini ana kuku hao, alafu anawaza kujinyonga. Siku moja anakula na watoto wake. Kawali akawaza, huu wali inawezekana ukawa wa mwisho, wasiukule tena. Akachukua kijiko cha kwanza akadondosha, kwamba ili nisione watoto wanapokosa wali mwingine, bora mimi nife. Lakini tunapozungumza vitu unaelewa. Haleluya. Kwa Tunduma Yesu ameniweka niwafungue watu hawa wanaoibiwa. Niwafungue watu hawa wanaoonewa. Watu hawa ni watu walioibiwa. Lakini toka amekuja hapa anaokota mayai mengi. Na mimi leo umenijia neno la kwangu. Bwana Yesu sana. Ushuhuda unakuwa na nguvu jamani. Kuna kina Tomaso. Sasa mchungaji anawezekana anatengeneza hiki, anaangalia kwenye TV anatengeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anaokota mayai 4, haya ameokota jana tu. Inawezekana leo asubuhi. Unaona vizuri? Sasa huyo mwizi si amekamatwa? Huyo mwizi si amekamatwa? Haleluya. Huyo mwizi si amekamatwa? Kila aliyeiba maisha yako lazima kamatwe. Katika ulimwengu. Ndiye mwenyewe. Naomba hiyo mic. Atuambie mwenyewe. Hii yote ni sadaka yako ya Injili. Kwa sababu siku amekata tamaa, siku yake kabisa anaona airishe mambo. Ndio siku anasikia ujumbe na ubiri yenu. Akiwa yuko kwenye zizi lake la kuku, alidondoka hapa. Tupe ushuhuda kwa ufupi.
Asante. Kiukweli tangu nafika kwenye madhabahu, I say hata najiuliza si nilikuwa nachelewa wapi.
Yote na yote nasema ni mipango ya Mungu, sababu huwezi jua nini kilikuwa kinakuchelewesha. Usielewe kwamba kuna ukombozi, ila sasa wewe unakuwa hujauona. Na maana kama tunavyofundishwa hapa, kuna baadhi ya vitu vingi sana vimefichwa, ila sasa kuviona kwa macho ya nyama hauwezi, sababu mtu unahudumia mifugo, mwisho wa siku unakuta hairejeshi hata kile ambacho wewe umegharamia. Yaani unakata tamaa huku unaona kwa macho, sio kwamba akili huna, akili unazo. Yaani sio kwamba kwa macho hauoni, na macho unayo, unaona na unapiga hesabu kabisa kwa wakanga, yaani ndani ya siku 2 sitakosa 30,000, lakini mwisho wa siku yaani hata 10,000 unakuwa tena uioni. Kwa hiyo kwa macho ya nyama unaona kabisa na akili unazo, ila sasa kuna kitu hadi nikaanza kwa ndugu kwanza kuuliza mchungaji kwamba sasa mimi manake nini? Naenda hadi kwa mganga, nahangaika. Mganga akasema bwana, nitakupa dawa ili kusudi wewe mfugo hata kama mtu anakuja na kuibia asione sile. Sasa tukaongea mingi, baadaye nadhani tu Mungu akaamua tu kunipitishia tu kwamba bwana, hebu sikilizaga tu neno, kazana na neno tu. Na hiyo kuona kusikia hayo mambo.
Waganga ni waongo, mara mpe barua pakae si vitu gani? Lakini sio kuku tu, na duka nalo. Na hiyo kwenye duka mpaka anadaiwa na halmashauri mwaka mzima hajalipa kodi ya chumba. Kuku anazo na duka nalo. Anauza redio. Anauza, hakuna anachokiona. Haleluya. Haleluya. Lakini Yesu huyu amekamata waizi wake. Dukani kuko sawa, na nyumbani kuko sawa, na familia iko sawa, na yeye mwenyewe yuko sawa. Sio muda mrefu atapiga suti. Haleluya. Bwana